Bismillahi rahmani rahim. Babu rabi wa ishirin, mlango wa 24. Alkhaitu walhalqa, kamba na bangili. Alkhaitu ni kamba au uzi au kipande cha nguo. Walhalqa, na halqa ni bangili au kembe au kitu chochote kile ambacho ni cha duara huvaliwa katika mwili. Walibn Abi Hatim, na katika hadithi ya Ibn Abi Hatim, an Hudhaifa, kutoka kwa Hudhaifa, annahu raa rajulan fi yadihi, hakika yeye alimuona mtu katika mkono wake, khaitu min alhumma, kuna kamba ya kujizuia na maradhi ya humma, faqata'ahu, basi akaikata. Watala qaulahu ta'ala, na akasoma kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wama yu'minu aktharuhum, na wala hawaamini wengi wao, billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, illa wahum mushrikun, isipokuwa nao wakiwa ni washirikina. Maani alkalimati, maana ya maneno. Alkalima, neno, maanaha, maana yake. Khaitun min alhumma, ai maana yake khaitun labisahu anil humma, kamba aliyoivaa kwa ajili ya maradhi ya humma. Lialla tusibahu bizamihi, ili yasije yakampata kwa madai yake. Illa wahum mushrikun, ai yakhalituna imanahum, wanachanganya imani zao, bibaadhi min khisali a'mali shirk, na baadhi ya mambo ya matendo ya kishirikina. Anasirul mawdhu', vipengele vya mada. Al-insanu qad yaqa'u fi shirki wa huwa la yadri, mwanadamu anaweza kaangukia katika ushirikina hali ya kuwa hajui. Afada alhadith ma'a alaya, imetoa faida hadith pamoja na aya, anna nnasa, hakika watu, qad yaqauna fi shirki, wanaweza wakaangukia katika ushirikina, wahum la yadirun, hali ya kuwa wao hawajui. Au tasduru anhum khislatin min khisali ahli shirki, au likajitokeza kwao jambo miongoni mwa mambo ya watu wa shirki. Walakinna alwajiba alaihim, lakini wajibu juu yao, ay yatakhallasu minha, waweze kujiepusha nao. Wayajibu ala man raa madhharan lishirki, na inatakiwa kwa yule mwenye kuona muonekano wa shirki, inda ghairihi, kwa mwingine, ayanhahu anhu, amkataze nao. Wa ayazila madhahiri shirki, na aweze kuondoa muonekano wa shirki, bima yastati', kwa vile anavyoweza. Alkhaitu walhalqatu wa hukmu lubsihima, kamba na bangili na hukumu ya kuvaliwa kwazo. Alkhaitu yuradu bihi alkhirqu, kinakusudiwa kipande cha kitambaa. Walkhuyutu aliltiqatu, na kamba za kuokotwa. Tudhau fil a'naqi au alaidi, huvaliwa katika shingo au katika mikono. Yattaquna biha alain, wanajikinga nazo kutokana na kijicho, au aljinni au jini, au baadhi al-amradh, au baadhi ya maradhi. Wa mithlu alkhaytu walhalqa, na mfano wa kamba na bangili, allati sabaqat fi hadithi Imrana, ambazo zimetangulia katika hadithi ya Imrana. Wa hiya tauqu, nayo ni tai, yuallaqu fil unuqi, huvaliwa shingoni, au siwari lilyadi, au bangili ya mkononi. Yakunu minan nuhas, inakuwa ya shaba, au ilfidda, au fedha, au ghairihima, au ya nyinginezo. Yadhaunaha lilbaraka, wanazivaa kwa ajili ya kutafutia baraka, au wikayatun minashurur, au ya kinga kutokana na shari, au liajili lfauzi wa tafawuqi, au kwa ajili ya kufaulu na kuwa juu. Walhukmu lubsu lkhaitu au lhalqa, na hukumu ya kuvaa kamba au bangili. Idha atakada annaha tadfau lbalaa binafsiha, pindi atakapoitakidi kuwa hakika hizo kamba na bangili zinaondosha balaa zenyewe, shirku akbar, basi ni shirki kubwa. Waliyadhu billahi, na wakujikinga na Mwenyezi Mungu, Au Mwenyezi Mungu atukinge. Wa amma idha ataqada annaha sababun, na pindi atakapoitakidi kuwa hakika hiyo ni sababu, wa anna Allaha huwa alladhi yadfa'u albala, na hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiye ambaye anayeondoa balaa, fahadha shirkun asghar, basi hii ni shirki ndogo. Liannahu itaqada ma laysa bisababin sababan, kwa sababu yeye ameitakidi ile ambayo siyo sababu kuwa sababu. Khulasatul bab, ufupishi wa mlango. Awalan, kwanza, anna nafi'a wa dharra huwa Allahu wahdahu, hakika mwenye kunufaisha na mwenye madhara ni Mwenyezi Mungu peke yake. Fayanbaghi an yaljaa ilaihi almuslimu daiman, basi inatakiwa arejee kwake Muislamu wakati wowote. Thaniyan, pili, anna taallaqa bighairi llahi, hakika kujifungamanisha kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wa i'tiqadu anna hadha ghairu, na kukubali au kuitakidi kuwa hakika hiki kisichokuwa Mwenyezi Mungu, yanfa'u au yadhurru binafsihi, kinanufaisha au kinadhuru chenyewe, shirkun akbar, ni shirki kubwa. La yajuzu al-i'tiqaduhu, haijuzu kuitakidi kwake. Thalithan, tatu, anna nasa qad yaqauna fi alwani min ashirki, hakika watu wanaweza wakaangukia katika aina za shirki, wahum yajhalun, hali ya kuwa wao hawajui. Kama fi ta'liqi alwada, kama vile kuvaa simbi, walkhuyuti, na kamba, wanahawiha, na mfano wake, litalabi nafi'iha, kwa ajili ya kutafuta manufaa yake, wa daf'i dhurri biha, na kuondosha madhara yake. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.